Kwanza kama MeenaAlly nampenda sababu ni mdada ambaye anapambana, ukiangalia anajituma sana. Kwa nampenda sana na afu mimi nimepost kwenye page yangu pia, kama ukiangalia jana nimemtetea sana. Kwanza mimi sio mtu ambaye naangalia hizo video. Yaani sijui nani nani na sijiangalia hizo video. Ila nazisikia baadhi ya kupitia comment za watu wanafanya clip labda au naongea kwa kutetea. Ila kiukweli kutoka moyoni niamini nimeiangalia. Kuona why this woman? Yaani sijaamini kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Na kwa nini afanye kitu kama hicho? Kwa sababu sikumtegemea. Kwa hiyo ilibidi niangalie kwamba ni kweli ni yeye, nimeangalia sio yeye yule dada, wanamchafua tu tuseme. Na sijafurahishwa na hicho kitendo na sijapenda. Pia kingine, Tanzania kama Tanzania tukiamua kusimama sisi wasanii au na media mbalimbali tukaamua kukemea kitu kinawezekana pia. Kwa sababu video chafu ndo zina trend sana kuliko hata kazi za wasanii au kazi za Yasco. Sijafurahishwa na sijapenda.
Ulipopata hii taarifa kwamba kuna video chafu ambazo zinasambaa mitandaoni mara ya kwanza kabisa, ulikuwa uko kwenye mazingira gani?
Nilikuwa nyumbani, alafu nilikuwa nacheza karate. Yeah, nikaona mtu anaambia, "Hey, wasanii ndo tabia zenu, maana sipendi mdada msanii sio nini." Nini? Kuangalia hivi ndo naona watu wanazungumzia hicho kitu. Yaani sikufurahishwa, sikupenda. So mimi ni mtoto wa kike. How ni ndo ningekuwa mimi sasa. Kwa sababu nikafurahia matendo machafu ya mwanamke mwenzangu au anachafuliwa au ana kitu kibaya, mimi nikafurahia kwa sababu mimi pia mwanamke, kuna kesho yangu pia. Siwezi jua mimi nitaishia wapi. Pia mimi ni mzazi na watoto, huwezi jua mwanao ataishia wapi. Kwa hiyo sikupenda na sikufurahia.
Hivi karibuni tumeona kumekuwa na video nyingi sana zinavuja, especially za wanawake, tofauti na zamani ilivyokuwa. Unahisi sasa hivi kwa changamoto ambazo unakutana nazo kama mwanamke mpambanaji, mhangaikaji, unahisi nini kimeingilia kati kinasababisha haya mambo yote kujitokeza?
Vitu ni vingi sana kwa sababu kila video ya mtu ina story nyuma. Kuna ile wa chupa sijui ni tamaa za maisha, kwamba labda hajawahi kuwa na pesa. Kwa hiyo labda kutokana na tamaa za maisha. Yes, kuna kingine pia sanaa yetu imekuwa ngumu. Yaani kwamba ukifanya vitu vya kipumbavu ndio vinaenda. Kwa mwingine labda anaamua afanye hivyo kwa ajili tu ya kupata kiki, kwa ajili ya kufanya kazi zake. Sasa mtu anajizushia tu kitu au anaamua ajichafue tu ili mambo yake yaende. Kwa hivyo vitu vinachangia pia tamaa pamoja na hiyo maybe kutafuta attention kwa watu. Kingine pia mimi sipendi, kwa nini unajirekodi? Yaani kwa nini unafanya kitendo afu unajirekodi? Kwa kuna baadhi pia wadada wana makosa wenyewe kwa sababu why uruhusu unajirekodi? Maybe kama unarekodiwa hujui ni sawa. Lakini kama baadhi ya watu sasa wanajirekodi wenyewe kabisa hivi, why unajirekodi? Kwa sababu kuna kesho kwenye mapenzi unajirekodi ukiwa na mapenzi na huyo mtu. Kuna kesho pia. Kwa hiyo tufikirie hivyo pia wadada. Japokuwa huwezi kusaidia wengi na huwezi kuwaelewesha wengi, lakini kwa anayesikia hii sauti ajirekebishe au ajifunze kupitia makosa ya watu wengine. Mwanamke ndo anadhalilika, sio mtoto wa kiume. Mwanaume hata atembee uchi hapo sasa hivi. Mwanamke ndo anayedhalilika akitembea uchi au akifanya kitu kibaya. Kwa hivyo.
Ukija kwenye industry ya uigizaji, filamu, industry ya mziki na vitu vingine vingi ambavyo of course ni industry tofauti tofauti, unahisi changamoto kubwa kwa wanawake iko wapi? Kwa sababu pia unaweza kukuta labda hizo changamoto ndo zinapelekea maovu kujitokeza kila siku.
Changamoto ni nyingi kwa mtoto wa kike. Sasa mambo ya ngono, yani unakuwa hupati fursa kwa sababu haujatoa ngono. Hupati fursa kwa sababu huna shape kubwa hivyo. Viko vitu kama hivyo vingi tu ambavyo hata mimi pia binafsi nimekutana navyo mpaka nilivyofikia hapa. Au pia kuna baadhi ya deals pia sijapata kwa sababu ya hizo changamoto. Kwa hiyo shida ni hiyo.
Hivi this time around ina umaarufu wako, unajua tunategemea kwamba labda mtu akishakuwa maarufu kuna baadhi ya vitu vinajiondoa kabisa kwenye cycle ya maisha yake. Kwa mfano issue ya deals, umezungumzia deals na vitu vingine. Mtu anaweza kaleta deals yake, I mean project yake like Tina, nahitaji tupige hii kazi, na miongoni mwa masharti ambayo akahitaji pia rushwa ngono
Mtu anapokuja anakuja na deal vizuri kabisa. Mnajadili, mnafika mwisho, inabakia issue ya mkataba tu.
na mambo ya pesa na kasa.
Yes, hapo ndo pagumu. Kishabakia issue ya mkataba, mara nyingi wale wenye deal hawanaga shida, ila wale wapambe, yani yule anayekupa deal ndo mwenye shida.
Badala wakati
Yes. Kwa hiyo unakuta either anakwambia tupeane pasu kwa pasu au anakutaka kimapenzi. Unaweza ukamkubalia tugawane pasu kwa pasu, it's okay, lakini yeye shida yake kaa ni ile. Kwa hiyo ukimkatalia ile, maana yake hiyo deal anaibadilisha, anatafuta dada mwingine ambaye anaweza akafanya naye kitu kama hicho.
unakosa na
Kwa hiyo inabidi wewe mpole, si hutaki. Yeah, unasubiri. Kama unahitaji it's okay. Kwa hiyo ukiwa umekataa, unachukua dada mwingine ambaye anakubali. Ndio unakuta tamthilia nyingi kubwa, wadada wazuri, wana mashepu ila hawana sanaa.
Kutokana na mambo kama hayo pia. Yes.
Nisha kupata story kama hiyo, especially kuhusiana na watu wanaojihusisha na uigizaji na vitu vingine. Nikawa nashindwa kulielewa. So it means pia rushwa hizo zinakuwa ni kubwa sana kwenye mambo hayo.
Sana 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 sasa Bongo Movie ni sana. Mimi ndio maana unioni sana kwenye mambo ya movies sijui ni sio kwamba siwezi bro, mimi naigiza niko vizuri. Yaani siku hata mtu akinipa movie yake nadhani mtaniona Tanzania, lakini nyingi zinanishinda kwa sababu ya hicho kitu sipendi. Yaani mimi sipendi ni ngono ni kwamba eti nifanye ngono na mtu ndio niwe sehemu fulani. Kama umaarufu utakuja kwa staili hiyo, mimi nitaukosa au nitachelewa kidogo. Yes, vitu kama hivyo.
Bwana Has Billion, ni mambo ni mazito sana. By the way, nadhani ananifungua vitu vingi sana kwenye upande huu. Uliniambia ni mwigizaji pia. Ulishakaa kwenye movie ambayo imekamilika, like wana Has Billion wanaweza kaifahamu pia.
Hapana, mimi huwa nachukuliwa kwenye hizi short film, nacheza sini moja, sini mbili hivyo basi. Tamthilia hii kwa Mama Kimbo nimepita, kuna Idris ni shoot naye inaitwa Ndomu. Kuna hii nyingine ambayo Ezekiel ana shoot ambayo amenyoa upara kama mliona imetrend, nipo pia, yes.
Yeah, noma. Noma. By the way, kwenye issue ya Aunty Ezekiel kama umeitazama na wewe mwanzoni, kabla nadhani ulionana naye wewe kabla picha kuingia mtandaoni akiwa na pala lake.
Sio nilionana naye, mimi pia nilinyoa kipara na nimejipo kwenye hiyo trailer tumefanya naye. Kwa hiyo nilikuwa naye hiyo siku ambayo siku ina trend picha tulisha shoot.
Najaribu kuimagine tukiondoa hizo nywele hapo juu.
Bwana nilikuwepo hivyo, nilionekana na nikapost kawaida.
Kabisa.
Kawaida kwenye swala la hela bro, mimi sina shida.
Fresh kabisa.
Oya.
Unahisi issue ya picha ya Aunty Ezekiel ilivyo trend vile ilikuja kuwa na impact gani kwenye hiyo movie ambayo inakuja ama kwenye maisha halisi?
Tipazito. Sijui niwekeje? Kwani tumzungumzie mtu lakini utafanya interview naye, tuachane naye.
Nimekubali sana. The way this is 2020, mwaka ambao watu 2022, inabidi nimalizie hiyo. Mwaka ambao watu wanajua kwamba ni mwaka ambao unagawanyika. Tutegemee nini kutoka kwako especially kwenye industry yako?
Vitu vikubwa sana. Tegemea kumuona Tina ambaye hawajawahi kumuona. Yes, kwa wajiandae kwenye hilo pia. Kama walishia kuona engo fulani ya Tina, hawajamuona Tina vizuri.
Yeah.
Go this 2022 wajiandae kumuona Tina vizuri kwenye vitu vikubwa au vitu tofauti na vile ambavyo wao wamevizoea.
Yeah. Umevizoea. Ukija kwenye tasnia ya Tina, kwenye tasnia ya mziki, nadhani ndio sehemu pekee ambapo sasa hivi pamekuwa pamechangamka kuliko tasnia zingine. Bongo Movie palichangamka pakalala, lakini at least sasa hivi naona kama mmeanza kuinyenyua. Uchekeshaji pia ulipotea kabisa ukuwepo, this time mmeanza kuinyenyua. Mziki kidogo tunaona kama vile umesimama. Unahisi mziki unasimama kwa sababu gani tofauti na hizi eneo zingine zote? Ukija kwenye industry ya uchekeshaji, industry ya Bongo Movie, industry zingine pia michezo na vitu vingine.
Mziki ni wenyewe nahisi tu hawajaamua kuwa serious baadhi ya wasanii.